Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo.
Bire Baba fundi majumba hatari, anakwambia kitambi akiniwashi na sikitoi.
Baba Levo ana tumbo.
Kitambi akimwashi na akitoi kwa sababu kwani kinahusu nini hiki kitambi changu? Yako fresh lakini sio kubwa kivile, mwili wa kitajiri, lakini bosi ambaye yuko nyuma yake hana kitambi. Mfanyakazi anayefanya kazi kwa kijana
Jana ni tumbo.
tumbo, lakini ndo bosi. Maisha ya bana. Alafu ndo litajiri.
Watu sasa wakiona hivyo wanadhani ndio tajiri ambaye linalipia hapo kila kitu.
Watu wa Nigeria wanasema kwamba manager wake ndo huyu. Yaani manager Diamond. Washika di manager wake wako wana enjoy. Diamond anapa nani aisha kusema kwamba Diamond ni Aristote, si nani? Si Baba Levo mwenyewe kwamba ana shughuli nyingi sana, anatupa kazi ya kununua nguo za kuendana na shughuli zake. Kwa mfano hizo kuta Baba Levo hizi nguo za beach nini kwenye mayache ilikuwa hana, ikabidi anunue.
Alikuwa hana.
Aendane na mazingira.
Akiwezi sijui atapeleka wapi.
Kwa maana Mondi ana vitu vingi sana. Ushangaa tena tutakuwa na party nyingine, suti nyekundu tu. Wote sasa inabidi mshone kwa sababu yeye ni machawa, mtafanya nini?
Ile tumbo ile ya Baba Levo, shikamoo.
Alafu yeye mwenyewe yuko proud, anacheka na nishikashika.
Jamani, hebu tuangalie hapo video ambayo sasa Baba Levo kaweza kuposti.
And I go try not to offend for you I turn into commando. Commando. You toto kwenye taifa. Takutunza nitakupenda. Tachungwa nikupe fanya mambo. 'Cause you fine. Let's do this. We took it. Can you find and do it? Let's do this. We took it. It's your body they make me ill. I did.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, we cheki Diamond na Zuchu mwanangu amekaa kule nyuma.
Ya baba na mama.
Alafu wawili tu.
Baba na mama. Sasa
Ila kweli kumbe hao ni wapenzi eti.
hawa ni wapenzi. Sasa ndugu yangu mpaka sasa hivi hutaki kuamini.
Yaani mimi bado
Mpaka kipi? Connection.
mimi bado sitaki kukubali yani.
Kwamba Zuchu na Mondi ni wapenzi. Yaani hao ni wapenzi hao. Kwa sababu walisema kwamba nani ile alikuwa na Yesu ile mahaba ndindindi. Zuchu ituambia kwamba utakayeingia naye hiyo siku ndo atakuwa mpenzi wako. Kwa hiyo unataka kuaminisha kwamba Big ndo akakaa kimya Zuchu kuongea. Kwa hiyo manake alikuwa ameshawaambia mtaniona tutakayeingia naye huyo siku kwenye mahaba ndindindi ndo mpenzi wangu. Na akaingia na Mondi. Kwa hiyo sasa tunasubiri nini sasa?
Yaani mimi jinsi ambavyo nimeona mwanangu amekaa kule nyuma, alafu wako wawili tu.
Ndio kaamini.
Sio kwamba yani nashikwa wasiwasi yani.
Bado amini kwamba Zuchu labda ameenda kumpa company. Wakati wengine kwa sababu mle kulikuwa na wasanii wengi. Sio kwa Zuchu ni ana special gani mpaka asikae na wasanii wenzake?
Kwa nini asikae na wasanii wenzake?
Kwa sababu mle kulikuwa wengi, wasanii wengi.
Kama ni collaboration hata Mbosso kafanya naye.
Wapo wengi. Kwa nini yeye ana kitu gani special hasa baada ya kuperform ile ngoma yao? Maana alikuwa na haki ya kwenda kukaa na wengine kwa akaanza kucheza cheza.
Yeah.
Kwa nini ukakaa na bosi? Maana yake alikuwa jiongeze, mle kama kina Queen Darleen, kama kina Gigi, kina nani, wengi waigizaji wa Bongo Movie wa nani.
Kwa nini usiende huko?
Ukaanza kula nao vibe, unakaa kule juu. Lazima ujiulize mara mbili.
Eti,
Lazima ujiongeze. Zuchu sasa hivi anaumiliki moyo wa Mondi. Hamna kitu chochote kinacho ambacho kinakuja kuwatenganisha watu hawa. Wanapendana. Acha enjoy bana. Wenye wivu na roho mbaya, wanaofikiria kuachanisha hawataweza.
Kweli nao ni wapenzi bwana. Da.
Waache apate raha mtoto wa watu. Mwache, mwache kabisa. Msimpe stress mtoto wa watu. Mwacheni enjoy.
Huyu asa kwamba da, mmejua kuchafua hewa, yani Bakhresa asikiki kabisa.
La Mondi. Yaani Mondi, kuna mtu amesema kwamba huyu mwamba akiamua kuteka kitu anaweza kateka. Na angetangaza wiki nzima angefanya. Ndio maana huwa anaenda mbali kabisa na kusema kwamba mimi harusi yangu nataka iwe mapumziko nchi nzima. Kwa maana yake atakuwa na vitu ambavyo apumzishwe.
Kwa sababu kwamba I wish siku moja litokee beef we na Manara.
Nani? Baba Levo.
Baba Levo na Manara.
Ili weje.
Sasa kwamba ili beef inabidi tulitengeneze ili tuone vita ya nne ya dunia. Kwa sababu kwamba kabisa na ili jamaa ambavyo alijuaje kukaa kimya, nchi itakuwa ndogo sana hii. Hivi kweli hivi kwa sababu Haji Manara tunamuonaga naye ambapo
Lakini mbona ushawahi kurushiana maneno kwa watu labda wasome sawa mwaka jana hiyo kabla Haji Manara hajaingia Yanga. Kipindi kile bado kuna tetesi za ugomvi na ugomvi. Baba Levo asha kuongea sana, akaongea vitu vya ajabu ajabu kuhusiana na Manara, kwa sababu kipindi kile ndo mimi ndo kiherehere wa Yanga, huyo Manara sijui ni nini.
Manara
Lakini si kama zakafika kwenye beef kwa sababu ngo zao vitu viwili tofauti. Huenda
Mwingine kwamba chawa wetu ananenepa tu. Kula bata. Achana na yule mwenye kichwa cha mviringo.
nani?
Sijui nani. Mwijaku.
Okay.
Huyo mwingine akaja akasema kwamba tumbo kama sinia. Kwa sababu kwamba anawapenda hatari. Kwa hiyo hujaona sehemu nyingine ya kuchezea mpaka kwa Simba. Lazima ucheze karibu na boss.
Kidogo hapo karibu na bosi, naona bosi anaenda mbali. Sasa mimi nikicheza peke yangu tunaonekana tu labda nilikuwa kwenye mtumbwi peke yangu, nilikuwa kwenye sehemu ambayo haieleweki. Karibu na bosi nionekane. Baba Levo sijamwona anabambia bambia au yeye anaogopa mke wake.
Jamani, kuna video ambazo hata kuziposti ni shida.
Hatari. Hatari.
Gigy Money
Na Lukamba.
Lukamba.
Ni hatari. Gigi sio kama ameshapiga maji.
Lukamba naye sijui alikuwa maji.
Naye kwa maji yule kijana. Ujitoa ufahamu. Mpaka watu wasema kwamba hivi hapa Mungu kwa upumbavu mnaofanya Mungu akaamua kuizamisha mkafa wote. Mbona mfano ni hatari sasa. Mbona mfano ni hatari.
Kuna wadada wengine wale
Wale upe upe wale. Wamevaa wale hivi yani. Wana
alitoka sema komesha.
mnyonge, mnyonge, mnyonge kabisa. Sasa jamani, nchi ngumu sana hii, ngumu mno.
Lukamba akaenda kukashika kadem fulani hivi, alitoka akamwambia sio vyuma hivyo.
Nani Uchebe?
Uchebe anaambiwa na Aristotle sio vyuma. Uchebe jisexishe. Uchebe akaona hapa nitaibika, akachapa mwendo.
Akabidi ajikatae, akasema da, hatari sana. Kwa wanasimu hao wote nakuwa na hao wote wanakuwa wanasimulia, wanasema sasa tuko nakula bata.
Lukamba na Gigy Money waliiteka show.
Kwa hiyo mwamba siku akija akachomoka, hayupo duniani. Wao wote watalia sana.
Watalia na kama
Yaani watalia kilio ambacho hakijawahi kutokea. Yaani wataliaga sana. Mwanangu mshikaji hayupo mwanangu, yale mabata nini jamaa kwa akitoa EP mwanangu tutakula mabata baharini yani. Ese yani wanalia sana yani. Kwa ndio wale wanaambia kwamba Monde asife. Hatari.
bora nife mimi kwanza.
Kwa maana yake yani mshikaji anawapa watu bata sana, wanakula maisha na gigi wa nani, wana enjoy.
Kwa saa kwamba umechemka kaka, piga sana promo kwa EP yako, maana hamna kipya cha kuwashtua Kiba na Harmonize. Jipange kuwekeza kwa wasanii wadogo. Anasema ila kwa sasa umefeli kimziki, fanya biashara zingine, unaweza kutoa kama kina unaweza kutoka kama kina P Diddy.
Ukifanya biashara zingine. Hapo kuna nimeongea huyo. Diamond akawafunga huko wote. Kwambia hauna mchongo wewe.
Unaona mwanangu, ilionekana mwanangu lili mtu lizito.
Ngo ndo ile Monde akusukumia kesi ya milioni 9 umekwenda.
Sana mwanangu hapa sijui ilikuwa kwenye sehemu ya utalii. Kani li mtu lizito.
Akisukumia milioni 100 nachomoka. Monde anaweza kama hapa amenichafua nimsukumia 100 tu.
Sawa kabisa mwanangu, ile liko Mwanza.
Sukumia milioni 200 wamekwenda.
Haya bwana.